Habari ya kusema kwamba mimi ni Mchaga na wewe ni Mpare, kula miwa na mimi niende zangu, hapana. Habari ya kusema mimi ni Mnyakyusa na huyu mwingine, hapana. Sisi tunatakiwa tuonekane ni wamoja. Yesu anatumia nafasi ya kutengeneza jambo ambalo lilikuwa limetawala. Anakuwa ni wa kwanza kuvunja mwiko wa ukatili na ubaguzi. Anamwambia mama, nipe maji ninywe. Na yule mama hakuwa safi. Sasa kwa sababu Yesu anaondoa ukatili na sisi tunasema Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu, usimame imara kuondoa ukatili kwa yule unayemfanyia ukatili. Sema amen. Sema amen. Sasa unajua unamfanya nani ukatili? Unayemuona kwamba hafai, ni kituko, asingekaa karibu na wewe, natamani akae mbali, akae huko. Wewe ni mkatili. Kama unamjua, unamtaja Kristo, huyo unayemwona ni mbaya, mlete karibu ili aweze kubadilika, afanane na vazi la kwako. Akishafanana na vazi la kwako, mtapendana, mtamachi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke ukatili, watu wote ni sawa. Na Mungu akasema kila nilichokiumba ni chema. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya saba akapumzika. Aliumba vitu vilivyo vizuri. Usiweke ubaguzi na ukatili.